Kwanza ni ubora wa kimbinu wa mwalimu Luis Enrique wa PSG. Unajua FC Barcelona wana timu bora sana. Kwenye safu yao ya ushambuliaji unakutana na kina Robert Lewandowski, kina Lamine Yamal, na jana Barcelona walikuwa wanamkosa Rafinha, lakini kwa upande wa PSG wao walikuwa wanamkosa Desire Doue, wanamkosa Kvaratskhelia na wanamkosa Dembele, lakini kwenye eneo la kiungo anakosekana pia Joao Neves. Lakini mwalimu alimweka Mayulu lakini na bwana mdogo Mbaye, au ndo wachezaji ambao walianza pamoja na Bradley Barcola kwenye safu ya ushambuliaji. Na hii game ilikuwa inaamuliwa zaidi na timu ambayo itafanikiwa katika eneo la kiungo, kwa sababu ukiwa na viungo wazuri utafanikiwa kutawala mchezo. Ukishatawala mchezo, kiungo anaweza akatoka pembeni, alafu winga wako akaingia ndani akawa na madhara zaidi, na au fullback wako. Kitu kinachowabeba zaidi PSG ni mafullback wao wawili, wa kushoto Nuno Mendes na wa kulia Ashraf Hakimi. Sasa kama ile game Barcelona wangekuwa bora kwenye eneo la kiungo, maana yake wasingetoa mianya kwa Ashraf Hakimi na Nuno Mendes kupanda sana mbele. Lakini kwa dakika mpaka dakika ya 30 Barcelona walikuwa wanacheza vizuri sana. Ila baadaye Frenkie de Jong alipata kadi ya njano. Alipopata kadi ya njano, tena ile kadi alimchezea Nuno Mendes. Nuno alikuwa ametoka katika eneo la beki ya kushoto akaingia katikati akachezewa foul. Wakampa kadi De Jong. Kwa hiyo nguvu ya kukaba ikawa ishapungua kwa nani? Kwa De Jong. Pedri yumo ndani. Na muda huo Fabian Ruiz anakiwasha pale, Vitinha wapo pale wanakiwasha. Hali ambayo ikawa inatoa sasa mwanya kwa viungo wa PSG, wanacheza katikati, wanawadanganya, wanatoka pembeni. Kwa hiyo mkitanua mkiwafuata pembeni, wale mafulbaki wao wanaingia katikati. Bao la kwanza ilikuwa ni uwezo binafsi wa Nuno Mendes ambaye alitoka na mpira katikati akatoa pasi katikati ikamkuta Mayulu. Mayulu anakwenda anafunga. Baada ya kufunga bao lile anarejesha. Kipindi cha pili Nuno Mendes alimchezea faulo Lamine Yamal akapata kadi ya njano. Mwalimu alichokifanya akamtoa mshambuliaji, sawa, akamuingiza beki Hernandez, beki wa kushoto ambaye sasa hivi anakula benchi kutokana na uwepo wa Nuno Mendes. Nuno Mendes akaenda kucheza winga ya kushoto, alafu
Hene.
Hernandez anacheza beki ya kushoto ili aendelee kumdhibiti Yamal.
Beki ya kushoto.
Baadaye wanakuja sasa, wanaendelea, wanakuja wanapata bao ambalo linatengenezwa na fullback wa kulia Ashraf Hakimi, anatoa pasi kwa Gonzalo Ramos. Kwa hiyo ni game ambayo kutokana na ubora sasa wa PSG kudominate eneo la midfield liliwafanya wachezaji wao mawinga pamoja na mafullback kutawala mchezo na kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo PSG ambayo imekosa wachezaji key players wanne imepata matokeo mbele ya Barcelona.
Sawa. Na imetawala nyumbani kwa Barca. Lakini michezo mingine haraka, muda umetutupa mkono. Arsenal hawa ndio mabingwa watarajiwa wa UEFA, walicheza dhidi ya Olympiacos, wakashinda goli 2-0.
Panapo majaliwa.
Saka na Martinelli wakiingia kambani, Peter Lugendo kama ulikuwa hujui. Lakini Bayer Leverkusen wakatoa sare ya 1-1 dhidi ya PSV.
PSV.
Lakini Dortmund wakashinda goli 4-1 dhidi ya Athletic. Monaco akatoa sare ya 2-2 dhidi ya Man City. Jana game hii ilizungumzwa.
Yeah, hapo kwa Monaco kidogo nina neno kidogo.
Napoli muda
Kwa Monaco hapo bwana, kwa Monaco, Monaco wametoa sare na Man City.
sekunde.
Man City msimu huu mechi ambayo walitoka sare dhidi ya Arsenal 1-1. Martinelli alifunga bao dakika ya 93. Sawa? Mechi ambao walifungwa dhidi ya Brighton, bao la pili walifungwa 2-1. Bao la pili la Brighton lilipatikana dakika ya 89. Mechi ambao walifungwa 2-2 na Tottenham. Bao la pili la Tottenham lilifungwa dakika ya 47 ya kipindi cha pili. Kwa hiyo jana wanakuja kupigwa bao mwishoni pia la penati na Eric Dier. Maana yake City sasa hivi dakika 15 za mwisho wa kipindi cha kwanza wanapoteza concentration, Na dakika 15 za kipindi cha pili mwisho wanapoteza concentration. Hii ni mechi ya 4 wanaruhusu kufungwa katika dakika hizo.
Sawa, Napoli 2-1 dhidi ya Sporting CP. Villarreal.
Si watu wanaona kama vile anaweza
Sema jamaa yule sijui ilikuwaje bana, ila jamani kama kachelewa chelewa kutoka, unajua. Jua sasa hivi ukiangalia umri wake unasogea.
kuna baadhi ya nchi itakuwa ngumu kwenda kucheza.
Umri wake unasogea, kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana kwake, lakini ni miongoni mwa vijana ambao kwa sasa hivi ukitaja jamaa yupo kwenye kiwango bora sana.
Yes, na wameshinda 2-0 na zote alifunga yeye.
Na unapopata mchezaji ambaye ana uwezo wa kuisaidia timu kwenye mazingira yoyote, ina maana mna uhakika wa kupata matokeo kivyovyote vile. Yaani timu inaweza ikacheza tukasema jamani sasa ifike hatua fulani tu atafunga. Yaani kuna kipindi Ronaldo nakumbuka ulikuwa ni mchezo dhidi ya Juventus wakati yupo Real Madrid, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, alimwambia Keylor Navas, wewe na mabeki wako sasa hivi nyie lindeni tu. Yaani msifikirie kuja huku juu, lindeni tu, hivyo vitu vingine niacheni mimi. Alafu mpira unamalizika, jamaa katundika chuma tatu. Keylor Navas anakuja kuzungumza kwamba jamaa alisema sisi tulinde tu, yani swala la kushambulia tuachane nalo, mabeki tulinde tu kule juu, yeye atamaliza shughuli. Na kweli akamaliza. Kwa hiyo kuna muda unakuwa na hiyo timu alafu mnakaa mnasema jamani sasa tulipofikia tumezidiwa,
Mnakuwa na jitu mwitu moja.
mwacheni mtu fulani pale juu, wengine wote tuje kulinda huku. Yeye atakuwa anafunga, sisi tunalinda. Timu pinzani ikiona mbona washikaji tunashambulia wao wanatufunga, tunashambulia wao wanatufunga, inabidi nao wanakuja kurudi sasa, yeye tulinde sasa kwa sababu tumeshashindwa. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwenu. Lakini kuna clip moja inatembea mitandaoni. Mayele anampa jezi Morocco. Bwana, Watanzania tunapenda kuchombeza mambo.
Kabisa.
Unajua ile game Morocco alitoka kwenye jukwaa juu, alishuka chini kuja kuchukua jezi na kwa Mayele, na alipochukua ile jezi aliondoka.
Aliondoka muda huo huo.
Yani watu wamekata ile klipu pale pale alipokuwa amesimama, wamekata na mwisho anavyotoa jezi, lakini hawajaonyesha ile klipu ni ndefu. Jamaa anatoka juu, amekuja pale chini, game imeisha, amechukua jezi, na baada ya jezi pale hakuchukua hata muda mrefu, alirudi tena kule alikokuwa amekaa. Kwa hiyo watu wanaanza kusema mpira sijui una maisha, jamaa amekuwa
Masikini, sijui nini.
Umemshinda.
sijui nini. Watanzania tuache maneno bana. Jamaa bado pesa ipo, ana enjoy.
Na yuko zake AS Kigali, amesajiliwa AS Kigali.
Kwa mtu ana enjoy, amerudi kwenye timu ya taifa the same tu kama anaweza kapatikana mchezaji, umetoka kule juu, ulikuwa kwenye jukwaa kuu, kashuka kule chini, ukaenda pale ukachukua na msalimia mwenzio na mambo yakarudi.
Salimiana bana wachezaji na nini.
Yani haimaanishi kwa tunapenda kukatakata mambo, yani mtu kakata clip fupi.
Umeongea maneno mengi, anachukua kaneno kamoja tu.
Kachukua neno moja.
Ndo kanaandikiwa title na ndo kanaenda.
Kanaenda.
Fanya hivyo bwana.
Hata Rushine bana, nimeona waandishi wengi wamechukua kakauli alikosema kwamba kuna siku moja na mimi nitacheza vibaya sijui nini na nini. Watu wanaanza kaanza kuomba radhi mapema.
Ndio watizi bwana.
Sasa bwana, hapo kwa APR na Pyramids. Bwana, APR ni timu ambayo unaambiwa kwenye maisha kuna msemo mmoja, unavyofanya jitihada ili utoboe kimaisha, lakini unatakiwa kuomba bahati kwa Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa timu ambazo uwaga zinafanya jitihada kubwa, lakini bahati uwaga iko kushoto kwa upande wao kwenye CAF Champions League. Timu ambayo mimi naiona ya kwanza ni Mamelodi Sundowns. Waga wanakuwaga na kikosi bora, wana kocha bora, lakini kuna hatua fulani waga wanaishia mara nusu finali, robo finali, wanakuwa na kila kitu. Na hata msimu uliopita,
Wakati huo mimi nachezesha draw kabisa hapa ya bonus ya dakika 50.
sawa, msimu uliopita walikuwa na timu bora sana Mamelodi Sundowns, lakini wakaja wakapigwa na Pyramid kwenye finali. Sasa bahati mbaya pia ipo kwa APR ya Rwanda. Msimu wa 2023-24 kwenye hatua za awali CAF Champions League walipangwa na Pyramids, wakatoka bila bila Rwanda, walivyoenda kule Misri wakachezea 6-1. Sawa, ule msimu wa 23-24. Msimu wa 24-25 hatua ya awali walipangwa na Azam FC, wakampiga Azam kule 2, hapa walikuja wakafungwa 1, sio wakapita kwa Azam. Pyramid huyo hapa.
Kwa mara nyingine.
Wakatoka 1-1 wapi? Rwanda. Wakaenda Misri wakachezea 3-1. Wakatolewa. Msimu huu tena 25-26 Pyramid huyo hapa, game ya kwanza akawapiga 2 pale Rwanda.
Kwa nini wao?
Kwa mechi inayofuata Misri misimu mitatu mfululizo kaka wanakutana na Pyramids.
Ah, ile imezidi hiyo mzee, hiyo imezidi hiyo.
Ni hatari. Sasa muda unatutupa mkono kimataifa, na tuna stori nyingi sana.
Ndio.